Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 11 2024. Saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika Mashariki, na moja kwa moja unasikiliza habari zetu za moto kutoka Baraka1 TV, na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ila kabla ya yote, kwanza sikiza muktasari wa habari zenyewe. Tanganyika, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutana na magavana wa mikoa yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu Kaskazini, wakimbizi milioni 1.8 mwaka 2021, milioni 2.75 mwaka 2004, hesabu za Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Minembwe, Alliance Fleuve Congo M23 na RDF yaingia tarafani Fizi kwa kuanzisha vita milima ya Minembwe. Na ili kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Ila kabla ya kusonga mbele zaidi, Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, na kama bado hujajiunga na Baraka1 TV kwa ajili ya kuendeleza kuwasaidia wazalendo, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba hizo hapo. Anza na alama ya kujumlisha 243 810 317 681, plus 243 810 717 681, ama anza alama ya kujumlisha 243 979 944 138. Tumia namba hizo kuweza kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Mzalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tunaanza na habari kutoka huko maeneo ya Kalemie ndani ya mkoa wa Tanganyika. Baada ya siku mbili kupita, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo kwa mapokezi makubwa aliyopata ndani ya mji wa Kalemie mkoani Tanganyika, ambako alikwenda kwa ajili ya kikao maalum cha kukutana na magavana wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lengo likiwa ni kuzungumza namna maendeleo yanavyoendelea mikoani na pia kutafuta suluhu kwa matatizo ambayo yako yanakumba mikoa, kati ya migogoro inayojitokeza mara kwa mara ndani ya mikoa, bunge za mikoa na uongozi unakuwa na matatizo ya mara kwa mara, na hivyo kikao hicho cha 11 kitaweza kuleta baadhi ya suluhu, na magavana kwa upande wao pia waliweza kumwonyesha rais wa nchi na kumwambia kwamba wako tayari kuungana na yeye kwa kila hatua atakayochukua, zaidi sana hatua ya kujaribu kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV.
Kalemie, chef-lieu du Tanganyika, accueille aujourd'hui la 11e conférence de gouverneurs de province présidée par le chef de l'État à son ouverture ce mercredi 27 novembre 2024. Dans son discours d'ouverture, le président Félix Tshisekedi a souligné l'importance stratégique de cette province, riche en ressources naturelles pour le développement économique de la RDC. Il a appelé le gouverneur et le président des assemblées provinciales à collaborer étroitement en privilégiant la paix entre les institutions. Et a suivi avec attention le discours du chef de l'État, le gouverneur Paul Lendongolo Lebabonga se félicitait des conseils du président.
Le chef de l'État, dans son discours, il a bien choisi le thème pour le renforcement de la gouvernance de nos provinces, afin de rassurer la cohésion communautaire, clé de la réussite du programme de développement de 145 territoires. Non seulement le chef de l'État nous a appelé à une gestion responsable, il a suggéré aussi la stabilité dans nos provinces, facteur aussi du développement. Et donc, nous allons continuer à appliquer les orientations de l'autorité suprême, notre chef de fait qui est le président. Et nous avons l'unique Des seules visions de développement de la République démocratique du Congo qui dépend exclusivement du développement de nos provinces.
Cette conférence vise à renforcer la collaboration entre les gouverneurs et à formuler des recommandations pour des politiques nationales plus efficaces. Cette 11e session est une opportunité unique de renforcer l'unité entre les provinces et de relever ensemble le défi pour un avenir meilleur.
Kivu ya Kaskazini, wakimbizi milioni 1.8 mwaka 2021 yapita kufika milioni 2.75 mwaka 2024, hesabu za Umoja wa Mataifa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bintou Keita ameridhika na hali ambayo ipo kwa sasa mkoani Ituri mpaka milioni 1.4 mwezi wa 8 na mwaka 2021 na sasa milioni 1.3 milioni 1.3 mwezi wa 11 2024, hizo zikiwa ni idadi za wakimbizi ambao wameyakimbia makazi yao kutokana na machafuko yanayoendelea ndani ya mkoa huo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa inahesabu zaidi ya milioni 3 ya wakimbizi wa ndani ambao zaidi wanapatikana mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Ituri, mikoa ambayo machafuko hayaishi. Hali imekuwa mbaya tena kwa ujio upya wa M23 huko Kivu ya Kaskazini ambako wanachukua vijiji vingi tarafani Masisi, Rutshuru, Walikale, Lubero pamoja na Nyiragongo. Wakimbizi hao wa ndani wanapitia changamoto kubwa ya ukosefu wa chakula, malazi, magonjwa na shida nyingi za kibinadamu. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kaskazini, na moja kwa moja tunashuka Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Fizi, zaidi maeneo ya milima ya ngazi ya juu huko Minembwe ambako Alliance Fleuve Congo M23 na RDF yaingia rasmi tarafani Fizi kupitia Twirwaneho ya Alias Makanika. Wazalendo, serikali na makabila yote ya Fizi, Mwenga, wakiwemo Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Bavira, Warega wanahitajika kuwa makini na maana adui sasa yupo mlangoni. Kwa sasa Minembwe ipo katika hatari kubwa na ipo karibu kuangukia mikononi mwa maadui. Habari tulizopata tayari adui amezingira Minembwe nzima. Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya mkoa wa Kivu ya Kusini tarafani Fizi inayoongozwa na Makanika kupitia kikundi chake cha Twirwaneho walilenga uwanja wa ndege wa Kiziba huko Minembwe. Upande wa kaskazini wapo ndani ya msitu wa Kitavi, kambi yao kubwa ya kijeshi ipo Bijaro na ndiyo makao makuu. Kambi nyingine ipo Kalingi na nyingine ipo Ilundo. Upande wa kusini adui yupo Kabingo, upande wa mashariki adui anapatikana Kalonge, Muliza pamoja na Rubemba na sehemu nyingine ya milima ya Mitumba. Upande wa magharibi adui pia anapatikana Monyo, Ibumba, Maasha, hivyo wakiwa wanashirikiana pamoja na Red Tabara kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi ndani ya tarafa ya Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wanashirikiana na waasi kutoka Burundi Red Tabara wakiwa nyuma ya Alias Makanika, Kiongozi wa Twirwaneho. Na mashambulizi yalitokea ambako Wanyarwanda waliweza kupigwa vibaya na wazalendo wakiwa wakishirikiana pamoja na majeshi ya FARDC. Itafahamika tu kwamba tayari muungano wa Alliance Fleuve Congo ulikuwa umekwisha kutangaza kwamba Kivu ya Kusini wako pamoja na Twirwaneho na Red Tabara na makundi mengine ya Kinyarwanda. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na unahitajika kuungana na wengine kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zingine. Chao chao.